Ikifika mwaka 2027 tarehe 30 mwezi wa kwanza, vigezo vya YouTube vitabadilishwa. Sasa ili uanze kulipwa na YouTube ikifika mwaka 2027 unatakiwa ufikishe subscribers 1000 na masaa 8,000 ya watazamaji katika video zako ndefu utakazoposti katika hiyo YouTube yako. Kwa hiyo sasa ikiwa labda umetimiza vigezo viwili hapo, ikiwa subscribers 1000 na masaa 8,000, basi ikifika mwaka 2027 utaanza kulipwa. Na kama imetokea labda katika akaunti yako ya YouTube au channel yako ya YouTube una post short video, yani namaanisha zile video fupi za sekunde, unatakiwa ufikishe views milioni 20 katika hizo video zako short au video zako fupi ambazo utakazoposti katika mtandao wa YouTube, na unatakiwa ufikishe subscribers 1000. Ukishatimiza vigezo hivyo, basi utaanza kulipwa pesa na YouTube. Najua inakatisha tamaa, mwanzo ilikuwa imewekwa ili uanze kulipwa na YouTube unatakiwa ufikishe subscribers 1000 na masaa 4,000 ya watazamaji. Ilikuwa ni ngumu sana kupata masaa 4,000, na sasa YouTube wameongeza vigezo. Itakapofika mwaka 2027 hivyo vigezo vitaenda kubadilishwa. Kwa hiyo nakukumbusha ndugu mpenzi unaofuatilia chaneli ya Mr. Tech, usikate tamaa, endelea kupiga kazi, maana masaa 4,000 yalikuwa ni mengi na wamezidi kutuongezea masaa mengine 8,000. Kwa hiyo endelea kupiga kazi ili kufikisha masaa hayo 8,000 na yasiwe magumu kwako. Tengeneza video ndefu na zitakusaidia kupata masaa 8,000 kwa wepesi. Na ili kupata au subscribers 1000 kwa wepesi na views milioni 20 kwa wepesi, na kushauri post pia short video kwa wingi. Yani nikisema short video namaanisha video fupi za sekunde, na nakuhakikishia YouTube itakulipa pesa nzuri, na YouTube inalipa pesa nzuri kwa wale ambao wanaolipwa wanaelewa jinsi YouTube inavyolipa. Na kuna tatizo jingine ambalo linawasumbua Tanzania wengi kuhusu kwenye Google AdSense. Google AdSense, ukienda kuifungua Google AdSense, ukienda kuiconnect na YouTube yako channel, inadai namba ya simu, na ukiweka namba ya simu ya Tanzania haitumi OTP kodi. Na hili tatizo limeanza kipindi ambacho mtandao ulivozimwa tu, na hili tatizo ndo limejitokeza. Kwa hiyo sasa nitakapopata suluhisho jinsi ya kulitatua hilo tatizo, nitaposti katika chaneli yangu hiyo video na itakupa maelekezo yote jinsi ya kusolve hilo tatizo. Na kukumbusha tu usikae mbali na chaneli yangu, subscribe mapema pindi tu nitakapotengeneza hiyo video na nitakapotengeneza video nyingine za kutatua matatizo mbalimbali katika YouTube na kujulishana matatizo ambayo yanayoendelea, basi usisahau kubonyeza neno subscribe. Basi mimi niseme chao.